Kama TAWLA, Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania, kwa kushirikiana na wadau wengine kwa maana ya taasisi zingine zisizokuwa za kiserikali, CSO ama NGO, kwa pamoja tuliunda mtandao ambao unaratibiwa na TAWLA, ambao lengo lake ni kushawishi maboresho chanya ya sheria ya usalama barabarani. Kama ambavyo tunasema ni ya mwaka 1973, na kiuhalisia tu tukiangalia mwaka 1973 leo tuko mwaka 2020. Takriban miaka 40 na kitu imepita toka kuwepo kwa sheria hiyo. Kwa hiyo tunavyosema tunashawishi maboresho ni kwa maana ya kwamba hatusemi sheria ni mbaya, lakini tunasema tunatamani iendane na wakati wa sasa hivi. Kwa sababu kipindi wakati sheria hii inaanzishwa, by then inawezekana ilikuwa inakidhi mahitaji ya kipindi kile. Lakini mahitaji tunavyoona miaka imeenda, mambo yameenda yanabadilika, miundombinu imekuwa inabadilika, barabara zilizokuwepo miaka hiyo sio zilizokuwepo sasa hivi. Watumiaji wa barabara waliokuwepo kipindi hicho sio waliokuwepo sasa hivi, wameongezeka. Vyombo vya moto barabarani vimeongezeka. Kwa hiyo kuna mabadiliko kadha kadhaa yametokea katikati toka mwaka 1973 mpaka sasa hivi, ambao sisi kama wadau tunaona kuna umuhimu wa sheria hii ifanyiwe maboresho ili iendane na wakati huu wa sasa hivi. Sisi kama wadau tunaunda mtandao wa usalama barabarani, mambo ambayo sisi tulikuwa tunayaangazia, tulijikita kwenye vitu vitano ambavyo sisi tuliona kwamba vinahitaji maboresho katika sheria ya usalama barabarani. Tulijikita kwenye swala zima la mwendo kasi, tulijikita kwenye swala zima la tunaita drink and driving, yani unywaji au matumizi ya vilevi wa kuendesha vyombo vya moto. Tulijikita kwenye uvaaji wa kofia ngumu ama helmet, lakini pia tukajikita kwenye matumizi ya mikanda ama seat belt, lakini pia tulijikita pia kwenye masuala mazima ya matumizi ya vizuizi vya watoto kwa maana ya hizo tunaziita car seats. Pamoja na kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tunafanyia kazi sana mambo matano, lakini baadaye likajiongeza lingine, matumizi ya vifaa vya kielektroniki tukiwa tunaendesha vyombo vya moto, kwa maana matumizi ya simu pamoja na vifaa vingine ambavyo sisi tuliona kwamba ni hatarishi. Vinaweza vikawa sio visababishi vya ajali moja kwa moja, lakini vinaweza vikawa vinachangia, visipozingatiwa, vikachangia kuwa na madhara makubwa sana pale ajali ambapo inaweza ikatokea. Labda nikianza kuelezea vichache ambavyo sisi tulikuwa tunaviangazia. Kwa mfano, uvaaji wa kofia ngumu ama helmet. Tukiangalia sheria yetu ya sasa hivi ya usalama barabarani katika kifungu cha 39 kifungu kidogo cha 11 kinawataka madereva wa vyombo vya moto vya magurudumu mawili au matatu kuvaa kofia ngumu muda wote wanapokuwa wanatumia vyombo hivyo. Kwa sheria ipo na inaelezea, lakini mapungufu ambayo sisi tumeyaona ni kwamba sheria hii mama inamtaja tu dereva, haimtaji abiria. Na utakubaliana na mimi kwamba sasa hivi matumizi ya vyombo vya magurudumu mawili tumezoea kuita bodaboda ni makubwa sana. Yaani kwa kiasi kikubwa wananchi wa Tanzania tunatumia sana bodaboda kama usafiri wa haraka. Lakini sheria yetu haimbani abiria kuvaa kofia ngumu. Lakini anapotokea madhara, ikitokea ajali, madhara yanakuwa ni kwa wote wawili na ni madhara ni makubwa sana. Ndio maana sisi tunashawishi kwamba sheria hii iboreshwe, itaje kabisa watu ambao wanatakiwa kuvaa helmet, itamke wazi kwamba dereva pamoja na abiria wake. Lakini kitu kingine ni uvaaji wa mikanda, seat belt. Sheria hii ya sasa hivi, sheria mama hii tunayoitaka ifanyiwe maboresho, sio kwamba haiongelei hili swala, inaongelea. Kifungu cha 39(11 kinamtaka dereva ambaye amekaa kiti cha mbele pamoja na abiria wake wavae mikanda muda wote wanapokuwa safarini. Kwa hiyo mapungufu ambayo sisi tumeyaona ni kwamba sheria haitambui matumizi ya mikanda kwa abiria ambao wanakaa siti ya nyuma. Lakini inapotokea ajali, madhara hayawi kwa wale wa mbele tu. Tena impact inakuwa kubwa kwa mtu pia aliyekaa siti ya nyuma. Kwa hiyo ndio maana sisi tunashawishi kwamba sheria itambue uvaaji wa Mikanda kwa watu wote wanaokuwepo katika gari, kwa maana anayekuwepo siti ya mbele na anayekuwepo siti ya nyuma, kwamba imekuwa tu ni mazoea. Sisi hata tunaotumia vyombo vya moto, ukikaa mbele utafunga mkanda na abiria atafunga mkanda, lakini wa nyuma hawafungi mkanda. Japokuwa tunavyo shawishi maboresho ya sheria hii, lakini pia tunatoa elimu hata kwa watu wafahamu pia na umuhimu wa kufunga mkanda. Kuna wengi tunaendesha vyombo vya moto, lakini unafunga mkanda ukimuona trafiki labda yuko mbele pale, lakini hufungi sio kwa faida ya trafiki, ni kwa faida ya kwako wewe mwenyewe ambaye uko kwenye kile chombo cha moto. Kwa hiyo pia tunatoa elimu kwa watu pia wajue na umuhimu wa kufunga mkanda. Yaani mtu asifunge mkanda kwa sababu anamuona trafiki atamkamata. Kingine ambacho pia sisi tuna shawishi sheria hii ifanyiwe maboresho ni pamoja na vizuizi vya watoto ama tunaita child restraint. Kwa sisi wengi tunavyoamini, labda niseme Watanzania wengi, mtu akikuona kwenye gari yako una car seat, perception ya kwanza wanaona labda huyu ni mtu mwenye maendeleo sana, aliendelea sana, haya mambo ya kizungu, haya mambo na vitu kama hivyo, kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu tunawabebaje watoto kwenye vyombo vyetu vya moto? Mara kadhaa mama umebeba mtoto unaenda sijui kliniki, mnatoka na familia mnaenda mara kadhaa sehemu, unaendesha gari, aidha mtoto amekaa mbele na dada au mtu yoyote amempakata mtoto, au amekaa sisi ya nyuma amempakata mtoto. Lakini ikitokea mtikisiko wowote, yule aliyemkamata mtoto sidhani kama atakuwa na uwezo wa kuendelea kumkamata, lazima yule mtoto atachomoka pale alipokaa. Lakini hata kama sio mtoto wa kupakata, hata aliyekaa tu, kumbuka mtoto aliyekaa hana uwezo wa kujishikilia mahali ili labda ajizuie inapotokea mtikisiko wa aina yoyote. Hata inaweza isiwe ajali kubwa, lakini barabarani kuna mengi. Unaweza ukajikuta umesimama ghafla, ile ukisimama ghafla ukifunga breki kwa haraka, lazima kuna ile unajikuta mtu umesogea. Kwa wewe mtu mzima unaweza ukashika mahali ukajizuia, lakini mtoto sio rahisi. Na kumekuwa kuna incidents kadhaa ya watoto wamepata majeraha, wengine wamefariki, tunazisikia kutokana tu na kwamba kulikuwa hatuja jinsi ambavyo tumekuwa tunawabeba kwenye magari yetu. Kwa hiyo sisi ndio maana tunashawishi kwamba iwepo sheria yetu ya usalama barabarani itamke umuhimu wa matumizi ya vizuizi vya watoto tunavyobeba watoto wetu. Bahati mbaya ni kwamba sheria yetu ya sasa hivi haisemi chochote kinachohusiana na masuala ya vizuizi vya watoto ama car seat. Lakini ndio maana sisi tunashauri ni kwamba tunapendekeza kuwepo mabadiliko ili pia sheria yetu iweze kutambua vizuri swala la vizuizi vya watoto. Kwa sababu pia huwa tunasema kuna mwingine ukimwambia anakuambia vile vizuizi ni gharama, siwezi kununua kutoa 150,000, 200,000, 300,000, kwa sababu viko vya aina tofauti tofauti kulingana na umri wa mtoto, height yake, weight yake, kuna vitu tofauti tofauti vya kuzingatia. Lakini pia sisi huwa tunauliza kama mtu umeweza kununua gari la milioni 4, milioni 5, milioni 8, milioni 10, huwezi shindwa kununua kiti cha mtoto cha 150,000 ukamlinda mtoto wako, kwa sababu mkanda ni kwa ajili ya usalama. Kama wewe unafunga mkanda kwa ajili ya usalama wako, kwa nini pia usifanye hivyo kwa ajili ya mtoto wako? Lakini pia tumekuwa tuna shawishi maboresho pia katika eneo la matumizi ya vilevi. Kwamba sheria yetu sio kwamba haitambui, sheria yetu kifungu cha 44 kinakataza mtu kuendesha gari akiwa amelewa, si ndio? Lakini kifungu cha 45 pia kinakataza mtu kuendesha akiwa amekunywa pombe zaidi ya kipimo kilichowekwa kisheria. Na kipimo hicho kilichowekwa kisheria kuna jinsi ambavyo wataalamu wanakitamka, lakini huwa tunasema ni 0.08. Yani mtu ukipimwa kwenye damu yako wana jinsi ambavyo wanapima vipimo vyao. Lakini sisi mapungufu ambayo tunayaona hapo ni kwamba kipimo hicho kilichotamkwa ni kikubwa zaidi ya viwango ambavyo viko kimataifa. Kwa sababu kimataifa, kwa sababu na sisi Tanzania huwa tunazingatia vile viwango ambavyo vimewekwa kimataifa. Kimataifa kiwango ambacho kimewekwa ni 0.05 kwa wanaita kwa dereva mzoefu, lakini 0.02 ya hicho kiwango cha pombe kwenye damu ya mtumiaji kisizidi 0.02 kwa dereva ambayo sio mzoefu. Kwa hiyo kwa kuangalia kwa hivyo viwango ama vipimo, tunaona kabisa kwa Tanzania kipimo chetu kidogo kipo juu. Kwa hiyo ndio maana tunashawishi angalau maboresho yafanyike ili tuendane na Na viwango ambavyo vimewekwa kimataifa. Na viwango vikiwekwa kimataifa maana yake ni kwamba utafiti zimefanyika, watu wakafanya tathmini zao na kuona kwamba kiwango ambacho ni sahihi ama kinachokidhi vigezo ni hicho 0.05 pamoja na 0.02. Kama ambavyo nilisema awali ni kwamba ni mtandao ambao ni wadau wa usalama barabarani. Ukiacha taasisi, pia tunafanya kazi pamoja na wadau wengine ambao kwa nafasi zao, wao sio taasisi zilizokuwa za serikali, lakini kwa nafasi zao masuala ya usalama barabarani yanawagusa moja kwa moja. Kwa mfano, tunafanya kazi na Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia Jeshi la Polisi upande wa trafiki kwa karibu sana. Tunafanya kazi na Wizara ya Afya kwa karibu sana. Kwa maana ya kwamba tunapozungumzia Wizara ya Afya, inapotokea ajali, madhara yanaweza yasiwe ya moja kwa moja mtu akayaona moja kwa moja, lakini pia hata Wizara ya Afya na wenyewe inaguswa kwa sababu wale majeruhi wanaenda hospitali. Bajeti za Wizara ya Afya zinatumika pia kwa namna moja au nyingine kuhudumia hawa watu ambao wamepata majeruhi. Tunaambiwa ukienda pale Muhimbili kuna wodi kabisa ipo kwa ajili ya majeruhi wa ajali za bodaboda. Na sio watu wote wana uwezo wa kujihudumia. Kwa hiyo at some point pia gharama za serikali zinatumika. Ndio maana tunasema kwamba Wizara ya Afya inaguswa moja kwa moja. Tunafanya kazi na Shirika la Afya Duniani, tunafanya kazi na wabunge kwa karibu kabisa kwa sababu ndio watunga sera wenyewe. Kwa hiyo njia ambazo sisi tunazitumia mbali na kutoa elimu, tunafanya tunaziita consultative meeting na wadau mbalimbali, ikiwa pamoja na serikali yenyewe kupitia wizara zake na taasisi zake, kujaribu kuwao waone kwamba na hapa pia kuna changamoto na kuna haja ya kufanya maboresho, kwa sababu maboresho ya sheria ya usalama barabarani ni mchakato wa serikali, sio wa sisi taasisi zisizokuwa za serikali. Lakini kwa sababu pia na sisi taasisi zisizokuwa za serikali tunaisaidia serikali katika mambo kadha wa kadha kuhakikisha kwamba huwa nasema wote tunajenga nyumba moja, kwamba serikali inafanya upande wake na sisi kama taasisi zisizokuwa za serikali tunafanya pia upande wetu. Lakini pia mbali na hizo consultative session, tumefanya kazi kwa karibu sana na wabunge wa bunge lililoisha. Tumefanya nao mikutano mingi sana, tumewajengea uwezo kiasi kwamba na wao walikuwa inspired. Unajua wengi walikuwa hawafahamu kwamba kuna changamoto kubwa sana kwenye upande huu. Kwa hiyo baada ya kushare nao hivi vitu na wao wale ambao tuliweza kuwa engage waliona, walihamasika kiasi kwamba ikapelekea na wao wakatengeneza mtandao wa kibunge unaohusiana na masuala ya usalama barabarani. Yaani wao na kama mtandao wao ndani ya bunge, ambao mpaka bunge linaisha ilikuwa ina takribani wabunge 120 huo mtandao. Lakini pia tulijitahidi kuwafikia wabunge wengi kupitia zile kamati za kibunge, tukafanya nao sessions tofauti tofauti, kuwaongezea uwezo kwenye hilo eneo na wao wafahamu, ili waone pia kwamba kweli kuna haja ya kufanyia maboresho sheria hii. Lakini pia elimu kwa wananchi tunatoa sana kupitia njia tofauti tofauti. Kwa sababu mtandao wetu una taasisi ambazo ziko tofauti tofauti, yani zinafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti. Mfano, mtandao wetu tuko na chama cha wanawake waandishi wa habari TAMWA, tuko na RoadSafety Ambassadors wa mabalozi wa usalama barabarani, tuko na taasisi nyingi nyingi, chama cha mawakili Tanzania pamoja na taasisi nyingine. Kwa hiyo tunajikuta chama cha mabalozi wa usalama barabarani wao wako vizuri sana katika kutoa elimu na wana mtandao wa mabalozi karibia nchi nzima. Kwa hiyo kupitia mabalozi wao wanatoa elimu katika forum tofauti tofauti ambazo wao wanapata, ikiwa pamoja na vipindi vya redio, vipindi vya TV pamoja na taasisi nyingine ambazo tuko nazo. Wataalamu wanasema ya kwamba mpaka kuna vitu vitatu ambavyo vinaweza vikasababisha ajali. Ya kwanza, kuna makosa ya kibinadamu. Pili, kuna ubovu wa miundombinu, na tatu, kuna ubovu wa chombo chenyewe cha moto. Na ukiangalia katika hivyo vitu vitatu, wao wanasema ya kwamba chanzo kikubwa Cha ajali, kitu kinachochangia ajali kwa kiasi kikubwa ni makosa ya kibinadamu. Kuna asilimia kadhaa ambayo inachangiwa na ubovu wa miundombinu na kuna asilimia kadhaa ambayo inachangiwa na ubovu wa chombo chenyewe cha moto. Lakini kwa kiasi kikubwa sana makosa ya kibinadamu yanachangia sana kuwepo kwa ajali za barabarani. Kwa nini nasema makosa ya kibinadamu yanachangia? Kwa sababu mimi naamini mpaka mtu anaingia barabarani, anaendesha chombo cha moto, anakuwa amepitia mafunzo. Sawa, amepitia mafunzo mpaka kitendo cha kwamba ana leseni ya kuendesha gari au chombo cha moto, maanake pia hata zile taasisi zinazotoa chombo hizo zimejiridhisha kwamba huyu mtu ana uwezo wa kuendesha chombo hicho na ana uwezo wa kuingia barabarani na anafahamu sheria na taratibu zote ambazo zinatakiwa kuzingatiwa akiwa barabarani. Lakini tu kwa picha ya ndogo tu ya vitu ambavyo tunakuwa tunaviona, wengi tunakuwa madereva wengi hawazingatii sheria za usalama barabarani, na sio kwamba hawazifahamu. Hakuna mtu ambaye hafahamu vivuko vya waenda kwa miguu, kwamba hii ni zebra crossing, natakiwa nisimame watu wavuke. Lakini tumeona kwamba sasa watu kuvuka kwenye kile kivuko inakuwa kama ni privilege, kwamba nikiamua watavuka, nisipoamua hawavuki. Lakini sidhani kama hakuna dereva ambaye hafahamu. Pia sidhani kwamba hakuna dereva ambaye hafahamu hii ni taa nyekundu natakiwa nisimame. Lakini kuna maeneo mtu unaenda unaona mtu ameangalia huku na huku, hakuna gari, hakuna traffic, anapita na kwenye taa nyekundu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikapelekea vikasababisha, ni visababishi vya ajali. Kwa hiyo havina mahusiano moja kwa moja na sheria, havina mahusiano moja kwa moja na miundombinu wala ubovu wa chombo. Sema tu ni mambo ya kibinadamu au makosa ya kibinadamu ama tabia za kibinadamu. Mtu anaamua tu kuignore. Kuna alama za barabarani. Mtu anajua kabisa hii alama inaashiria natakiwa nitembee 50, lakini mtu anajua pale mbele hakuna trafiki, anatembea 120. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakihitaji sheria ya barabarani, kwamba sheria ya barabarani ipo na inasema, lakini mtu anaona kwamba anaangalia kwamba hapa hakuna mtu akunikamata, hakuna mtu akunipa adhabu, basi yeye anaamua kupuuzia. Kwa hivyo vitu ambavyo sisi tuna shawishi maboresho, sisi tunaamini ya kwamba kwa sababu vingi sio kwamba ni vyanzo vya ajali, lakini ni vitu ambavyo vikifanyiwa kazi vitasaidia kupunguza madhara yatokanayo na ajali. Kwa mfano, katika vitu vyote ambavyo nimevitaja, ni kitu kimoja tu ambacho kinaweza kikawa ndio chanzo cha ajali, mwendo kasi, ambao na sisi tuna shawishi kufanyiwe maboresho. Lakini vingine, si uvaaji wa helmet, si uvaaji wa nini, vile haviwezi kusababisha ajali, lakini vinapunguza madhara yatokanayo na ajali ambayo itatokea. Kwa hiyo sisi tunaamini ya kwamba sheria ikifanyiwa maboresho na hivyo vitu vikaingizwa vitasaidia kupunguza madhara, lakini pia tu sheria kwa ujumla wake, kwa sababu mchakato ambao sisi tumekuwa tunafanya ushawishi na tunashukuru serikali, mchakato upo, umeanza, unaendelea. Kuna vitu vingine ambavyo na wenyewe wanaona kuna umuhimu wa kuvifanyia maboresho. Hivyo ni sehemu tu ya sisi kama wadau tunashawishi, lakini pia na serikali na yenyewe inaona kuna vitu ambavyo pia inatakiwa ifanyiwe maboresho. Kama ambavyo unafahamu na ambavyo tumekuwa tunaongea ni kwamba sisi tumejikita zaidi kwenye maboresho ya sheria ya usalama barabarani ama usafiri wa nchi kavu, lakini tunajua na ninaamini pia kuna njia tofauti tofauti pia zingine za usafiri ambazo Watanzania na wananchi pia wanazitumia, ikiwa usafiri wa maji, usafiri wa anga, pamoja na njia nyingine za usafiri. Kwa hiyo siwezi kusemea sana kwamba wao wako wamefikia wapi, wako kwenye mchakato vipi, upi, kwa sababu pia kuna taasisi za kiserikali ambazo zinafanyia kazi eneo hilo, lakini pia naamini kutakuwepo pia na taasisi zisizokuwa za kiserikali kama ambavyo sisi tupo, ambazo pia wanaangazia eneo hilo. Kwa hiyo mimi niwaombe au labda niwape changamoto hiyo, kama ambavyo mlitutafuta sisi TAWLA pamoja na wadau wengine, labda tujaribu pia kuwatafuta na wadau ama taasisi ambazo zimejikita sana kwenye kushughulikia aina nyingine za usafiri, ili kwanza tufahamu kwamba what is the position iko vipi kwa upande wao, lakini pia kuna jitihada gani labda ambao wao kama taasisi ama za kiserikali na sio za serikali wanafanya, au labda wamejiwekea mikakati ipi, na kama kuna mikakati yoyote ambao wamejiwekea labda wamefikia Eneo, wamefikia wapi ili kuhakikisha na wao wanatengeneza mazingira bora na mazingira salama kwa watu ambao wanatumia vyombo vingine vya usafiri ukiacha usafiri wa nchi kavu.